Hata kuliko ya Ol Kalou. Walikula mali wakakula, mwishowe kura ikaenda nyumbani. Najua sasa tumesema kila mtu Mkenya akuwe kama kuku ya kienyeji. Kuku ya kienyeji inakula huku, inakula huku, kila pahali, kwa jirani, kwa barabara, lakini saa ya kutaga mayai ikifika inaenda wapi? Si hiyo iko mzuri? So nimesikia mzee mwingine hapa amesema tutakula na tumbo, lakini kura tutapiga na nimependa sana hiyo. Nani alisema hiyo? Eh? Ni senator. Hiyo umenichanua. Sasa hata nimepata maneno ya kwenda kuongea kwa mikutano. Nimefurahi sana. Unajua ukisikiza watu unaerevuka. Vile nilikuwa asubuhi sio vile nitalala. Mimi nimeerevuka zaidi kuliko vile nilikuwa mkija. Na ndio hii maana ya kusikiza ground, sikiza Wakenya wanasema nini. Na ndio huyu Kasongo amekwama kwa sababu yeye ni kichwa ngumu. Hasikizi, anajifanya mjua. Si nimekaa hapa nimesikiza maneno mingi. Nimechanuka, nimeerevuka. Nimeelewa nyinyi kuliko vile nilielewa nyinyi hapo mbele. Niseme vile Ole Ngogoyo amesema true. Hakuna zoning Narok or anywhere else. Hakuna. Nilisikia kuna wengine walikuwa wanasema oh, sijui Narok ati tutaongea na DCP, sijui waachie nani. Nani amekwambia? Who told you? Wewe kama unataka kupambana na sisi, si tukutane kwa debe? Tujue ni chama gani iko na umaarufu. Si hata Ol Kalou tulikuwa huko. Si kila chama hata zile tuko pamoja zilikuwa na candidate. Si matokeo ilikuwa? Si chama inajulikana ya huko ni gani? Si ya Narok inajulikana ni gani? Tuheshimiane. Kila mtu auze chama yake. Mambo ati tukuachie, tukuachie ukiwa nani? How? Sisi tunang'ang'ana usiku na mchana. Tunafanya kazi ya kumobilize, kuongea na wananchi, kuwatetea. Ati ufikirie ati tutaketi pahali kwa hoteli. Ati wewe chukua hii, hii ya sijui. Hakuna. Si nakaa kama mawe. So Narok, for avoidance of doubt, Narok Town, Narok County, tutakuwa na candidate wa kiti cha gavana kama DCP. Narok County tutakuwa na candidate wa kiti cha seneta. Narok County tutakuwa na kiti ya women rep. Tutakuwa na candidate katika constituency yote 6 na katika ward zote 30. Na DCP ndio chama ya Narok. Na yule ana habari achukue habari kutoka leo. Na hatusongei mtu yeyote. Na sisi hatuogopi kushindana. Sisi ile tunataka ni matusi na vita kwa watu ambaye wanashindana. But let us compete fairly. Na wale wako na watu wengi ndio watakuwa washindi. Kwa hivyo pale Narok tutajipanga vizuri. Na ni kweli nitakuja na Regiangare hapo tariki 10 hapo Narok East. Hiyo kiti itakuwa ya DCP. Ile kijana anaitwa Arma tutapeleka yeye nyumbani asubuhi na mapema. Asubuhi na mapema. Nikirudi nikitatembea kidogo ng'ambo, nikirudi Oktoba 26 nitakuja pale kwa ndugu yangu hapo nyumbani Sadari. Mbona unihakikishie iko ng'ombe ya kutosha na mbuzi. Unajua sisi tukija Masaini lazima tukule nyama. Na mimi nitakuja na watu wengi wa kula nyama. Saa 5 tutakuwa hapo. Tuingie mambo ya nyama. Nyama 1 hour ama 2 hours nyama. 2 hours. Ya masaa mawili ni ya nyama. Alafu sasa tukishiba tuanze mkutano. Tuongee na watu wetu wa Maa. Si ndio? Mmenikaribisha? Mimi niseme kwa sababu ni mzuri niseme. Ndio niseme mambo kidogo ya kitaifa. Mambo ya pale Narok na Masaini, the Maa Nation. Mimi nimeamrishwa kutoka hapa mlimani na wazee na wakubwa wa makanisa, mabishop wetu na vijana na wamama na kila mtu. Wameniambia hii Kenya hakuna mtu anaweza kaa peke yake. Sisi watu ya mlima tunataka tutafute marafiki.
Wakaniambia zunguka utafute marafiki, lakini tunakupatia the order of priority kabla hujaenda pahali ingine. Sisi na watu ya Maa tumeishi pamoja miaka na miaka, tunataka utengeneze urafiki na uhusiano wa milele, na tukue tunafanya biashara, tunaoana, tunalima pamoja, lakini pia tunapiga kura kikapu moja na watu ya jamii ya Maa. Na ndio mimi niliita wazee wa Kikuyu hapo Narok kwa shamba yangu hapo Uaso, nikaambia mimi najua nyinyi ni wengi pale, lakini ndio hii urafiki yetu tuanze na njia nzuri. Wacha tuoneshe jamii ya Maa tuna nia ya kutengeneza urafiki. Naomba nyinyi wazee wa Kikuyu, wacha hii kiti tupatie mashemeji wetu wa Maa. Na wakakubali. Na zile polling station 7, 5 ya Wakikuyu, si aliongoza? Aliongoza. Kwa sababu tumekubaliana kama jamii. Sio mimi Riggy G nasema ati tukae na Wamaa. Nimeamrishwa na wazee na watu ya kanisa. Wameniambia, mtoto wetu, wewe unaongoza hii jamii yetu. Tunataka wewe utafute marafiki na tunataka urafiki na jamii ya Wamaa. Na ndio mimi watu wale ya mlima wako pale tumeongea na tumekubaliana. Ile viti yote iko pale. Bora wewe uko na tikiti ya DCP, kura hii watu ya mlima hata utatafuta, utaipata automatically. So wewe uende pale ung'ang'ane nyumbani. Alafu Riggy G atakuongeza hii ingine yote bila malipo. Si ndio? Na iko namna hiyo. Na hii kiti ya governor sasa tumepanga. Mtoe, mtafute candidate mzuri. Kama ni Yusuf Nkuli, yule mtaelewana, mniambie ni huyu. Bas, mimi niite wazee. Tukoroge tumalize. Tena hii wa Kipsigis wameniambia tutatembea pamoja. Hii kiti ya governor ndio itakuwa rahisi sana katika Narok. Because we must control the county government. County government ya Narok itakuwa ya DCP. And we'll work hard. Na mimi sasa mtaniona sana Masaini. Si ndio? Si kazi hapa mlimani nilifunga na Ol Kalou. Kuna kazi imebaki hapa? Hakuna kazi imebaki hapa. Hata sasa hii wa Munyoro baada ya wiki 2 nitafunga. Niko na boma hapo Uaso, ndio mtakuwa mkija. Hapo. Hapo ndio tutaongea mambo yetu. I am going to camp with the Maa Nation. Narok nitakuja mpaka mniambie ngoja kidogo. Mseme ngoja utamaliza ng'ombe yetu na mbuzi. Si ndio? Nije nisije? Tutapangana vizuri. And I want to promise you, watu ya Narok, ile mashamba yenu imechukuliwa na Kasongo. Next year nikichukua serikali, nitalegesha hiyo mashamba kwa Masai. Hata pale Machunga kina Faruku wamechukua, tutarudisha. Pale Masai Mara Kasongo amejenga hoteli, imefunga pahali wanyama wanapitia. He has interfered with the ecosystem. Hiyo hoteli tutaileta chini, ndio wanyama wapite. Hatuwezi, we cannot play around with Masai Mara. It is the eighth wonder of the world. How do you interfere with the animal corridor? Utaua Masai Mara. Hii utalii yote inaleta utajiri katika Narok County. Ukiua utalii by stopping the animal migration, ambaye watu wanatoka all over the world kuja kuangalia the eighth wonder of the world, ati wewe unaweka hoteli on the animal corridor. Sasa unataka hii watalii wako kwa hiyo hoteli waone nini? Kama hoteli imejengwa pahali wanyama wanapitia, wataangalia nini? Ni ujinga, si ujinga? Najua hii Kasongo nilikuwa nafikiria ni mtu amesoma. Hii hesabu yake ni gani? Sasa wewe unajenga hoteli ati ya watalii. Watalii wanakuja Masai Mara kuangalia animal migration. Hoteli umeweka pahali wanyama wanapitia. Wanyama wamepotea. So hii watalii wataangalia nini? Ni ujinga, si ujinga? You know, sir, I don't understand. So hiyo maneno tutarekebisha. Mambo ya ile watu walifukuzwa Mau without compensation, we are going to work on it. Wale ile mashamba imechukuliwa pale town ati ijengwe housing, hakuna. We will not agree.
Mashamba imechukuliwa pale Kibiko na Kasongo na huyu Nixon Korir. We will revert that kwa Wamasai. We must protect the heritage ya Wamasai walipewa na Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kubali. Mimi mkinipatia nafasi, nataka hii maneno ya wasichana tuangalie vizuri. Nataka kila ward in the Maa Nation tujenge shule moja kubwa ya boarding ya watoto wasichana, so that we protect them na tuwapatie nafasi ya kusoma. Watakuja kuolewa baadaye kama wako na degree. Ndio hata ng'ombe zikuwe nyingi zile natoa. Tuko na mambo ya dams, maji ya mifugo na ya wananchi. We must tukuwe na damu za kutosha, ndio wafugaji wasihangaike. Mambo ya barabara, Narok has been marginalized. Narok ndio inapeana chakula katika Kenya, ngano, mahindi, kila kitu. Lakini wakati ya mvua huwezi enda peleka mavuno kwa soko. We must focus kwa mambo ya barabara ya pale. Mambo ya stima, lazima tukuwe na affirmative action in Narok. Narok imebaki nyuma for a very long time, na ni kazi mingi sana iko pale ya kufanya, na tutafanya kwa sababu mimi nitaketi na wazee na viongozi tupate priorities ni gani ya pale Narok, pale ya Amboseli. Na mimi nilimwambia Ole Lenku, nilimwambia Seki, walikuwa konde pale na Kasongo, sherehe kubwa wakajija pale, walikuwa wanacheza hapo Marans, wanasherehekea. Nikapigia Seki nikasema, wewe unajua hii Kasongo mzuri, siulize mimi, anakudanganyaga kama amekuangalia na anajua ni uongo. Akasema ati amepatia Wamasai Amboseli. Mwenyewe akaenda akatafuta watu wakaenda kotini. Sasa leo wanatoa oda, wanasema Ole Lenku akiingia huko akamatwe. Na nilimwambia Ole Lenku, nilimwambia governor, wewe unajua Kasongo? Do you know this man? Siulize mimi. Si mimi nilikuwa mtu ya Kasongo? Si nilikuwa mtu yake? Si mimi nilimsaidia? Akafika State House. Si mimi namuelewa? Sasa hiyo Amboseli hakuna. Sasa Ole Lenku amejaribu ati kwenda kuchukua pesa huko, ameambiwa akamatwe. Sasa amedanganya Wamasai, anataka kukamata Ole Lenku. Ni dhuluma, si dhuluma? Mimi niambie nyinyi watu wangu, mkikubali, naomba tutafute serikali pamoja. Na hii serikali itapatikana. Na nyinyi mnajua chama yenu ni DCP. National Chairperson ni Ole Parasina kutoka Kajiado East. Deputy Secretary General Orpoya kutoka Narok. This is your party. Na hii ndio chama itaunda serikali ambayo inakuja. And we are equal partners kwa hiyo chama. Wamaa ni watu wa hiyo chama. Tukigawa keki ya Kenya, mtakuwa na kisu pale kwa meza. Na lazima turudishie Wamaa heshima. Ile serikali ambayo tunakuja kuunda lazima tukuwe na full-fledged cabinet minister pale Narok ambaye ako na docket iko na heshima. Lazima tukuwe na ingine another flag pale Kajiado. Kajiado tangu wakati ya Kenyatta, this is the only first time wamekosa waziri. Pale Samburu lazima tuwashughulikie. Wale Wamaa wako pale Laisamis lazima tuwashughulikie. Wale wako Baringo South lazima tuwashughulikie. Watu ya Laikipia North walikuwa hapa wa Maa Nation. Na nimeongea na jamii ya Mlima na tumekubaliana hiyo kiti tutapatia Maa hii ya Laikipia North. Na tumeongea hapa kwa sababu sisi tunataka urafiki ya ukweli. Usiambie Wamaa unawapenda, unawaheshimu, lakini hakuna kitu unawapatia. Hata wanakuwa tu wanaangalia. No. For the first time the Maa will feel to be part and parcel of the next government. Na ni serikali yenu, tafadhali tutafute pamoja. Na itapatikana. Na itapatikana. Kwa hivyo mimi nashukuru sana kwa UMCA because ndio firstborn yetu na ndio mazao, ndio the first product ya ile makubaliano ya Mlima na Maa, tutembee pamoja. Na umeona Mlima na Maa ikitembea pamoja, matunda inapatikana haraka.
Si ndio? Na tumeamua na we are not going back. Na mimi pahali mnataka nifanye yangu mimi nitafanya, na nyinyi mfanye yenu. Nyinyi mnitafutie candidates wazuri, wale ambaye tukiunga mkono hataaibisha sisi, na mtafute watu wanaelewa maneno. Sasa ile mama mlipea pale Narok North kwa bunge hajui difference between ya saa na madam. Sasa tunakwama. Eh? Sasa pale ni aibu, si aibu? Mtafutie mimi viongozi wazuri, alafu tutawaunga mkono, tutawaunga mkono. Naomba tafadhali watu wangu wa Maa, Maskonde uongoze Narok Town, unganisha jamii zote. All communities should live in peace na watu wapendane. Saa ile mumeleta hapa Wamaa wamecheza, my cousin wa Mlembe wamekuwa hapa Iskuti, my cousin ya Kisii wamekuwa hapa. Nimefurahi sana kuona ya kwamba umeunganisha jamii zote katika Narok, na tunataka ikae namna hiyo. Tusikubali huyu Kasongo atugawanye. Let us be one people in one country na tupendane. Na mimi naomba Wamaa, kwa sababu mko na ng'ombe, mkuje hapa mlimani mchukue wasichana, mletee mimi ng'ombe. Wasichana ni wengi hapa na tena ni wazuri, wanachunga mali sana. Si una Maskode alichukua moja kutoka Nyandarua? Ako mbele, ako mbele. Mambo ni kujipanga. Sasa wewe na huko na ng'ombe na mbuzi, si ukuje utafute hapa mtu ya kuchunga mali yako. Sasa hii mali si utafute mtu ya kuchunga. Hii watu ya mlima wanajua kuchunga mali sana. Tena ni warembo, kujeni hapa mchukue. Na nimewaongelesha wanangoja. Nimewaongelesha. Na mimi nimeambia hao nataka watoto ya kutosha. Mkichukua hao nataka watoto ya kutosha. Kuanzia watoto 6 kwenda mbele. Mimi ndio nataka, kwa sababu nataka tukae vizuri. Si ndio? Finally ndio nimalize niseme mambo mbili ya kitaifa. Si yetu tumemaliza ya nyumbani. Ndio tumalize, mkule chakula muweze kuendelea. Jana unajua huyu Kasongo alikuwa ameita State of the Nation Address kudanganya Wakenya. Nikatangazia Wakenya mapema. Kwa sababu Kasongo mimi namuelewa. Na pale kwake kila mtu ananiambia what is going on. Unajua hii wafanyikazi wa serikali, they are very patriotic. Wanaona Kenya ikiharibika wanasikia vibaya. Kwa hivyo wananijulisha hapa iko shida. Si ndio? Wananijulisha kwa sababu ni wazalendo. And I want to commend them. They are patriots. They don't want this country to sink. Ndio wanauliza Riggy G anatoa hii maneno wapi? Kenyans ndio wananiambia. Because wameona mimi ni kiongozi mmoja, niko na ushupavu, siogopi na ninasema ukweli na Wakenya wameniamini. Sasa alikuwa amepanga pale kitu inaitwa Vision 2060. Saa ile nimetangaza amebadilisha, anasema Vision Post 2030. Ati Vision long term. Ni ile ile tu Vision 2060. Lakini kwa sababu nisema 2060 hataki kutaja. Anafikiria Wakenya ni wajinga. Sasa huyu jamaa, there is no vision he has for this country. He cannot talk about any vision. He has none. Because amepatiwa Kenya ikiwa imesimama. Ameharibu hajaharibu. Mambo ya masomo ilikuwa imepangwa vizuri na Mwai Kibaki, ameharibu. Mambo ya NHIF ilipangwa vizuri na Kibaki na Uhuru Kenyatta, ameharibu, ameleta mnyama anaitwa SHA. Mambo ya biashara ameharibu. Kazi hafanyi, ana shida juu ya gari. Ofisi haendi. Most of the time ako huko kwenu Kilgoris. Kenya amewachilia, anakaa Kilgoris hapo nyumbani. Kazi yake ni kutafuta mashamba. Si ati yako Kilgoris kupumzika ama kupenda Wamasai, ni kutafuta nini? Mashamba. Inchi amewachilia. Security ameharibu, imekuwa ya goons. Imekuwa mbaya hata kuliko Haiti. Wanavamia mpaka makanisa. Wanavamia mikutano. Goons na polisi huwezi jua tofauti. Goons inatumia magari ya polisi. Polisi inatumia magari ya goons. Goons inachukua allowance kutoka kwa polisi. Polisi kama mshahara bado fika wanachukua Deni kwa goons wanalipa mshahara mwisho wa mwezi. That's the kind of country that huyu Ruto anaongoza. And then anaambia Wakenya he has a vision. Uongo mtupu. Ndio mimi nikaambia Wakenya what he is coming to say. Akajaribu kupindua pindua, nasikia amelala amekasirika huko, amepigia kila mtu kelele. Oh, Riggy G anajulia hii watu maneno, anamejulia wapi? How? Bwana President, the entire civil service is not with you. They don't like what you are doing. And they are unhappy that you have destroyed a country that was given to you by Uhuru Kenyatta when it was standing. Police officers, 95% of them are unhappy that you have converted the National Police Service into a goons service. They are very unhappy. The National Intelligence Service, they are unhappy because they are Kenyans, because you are destroying the country. So they look for me and tell me what is happening so that I call you out, ndio watch. Juzi wameniletea maneno ya Batuka, alikuwa wanachukua hongo hapa ya Waingereza. Nikatangaza, akapinduka. Hapa jana Wajerumani wamenitafuta. Ile currencies, ile noti, Deputy Governor anasema ipelekwe Mombasa. Kuna pesa hapo wanataka kuiba ya campaign. Wajerumani wamekataa. Mimi naambia Kamau Thugge, Governor Central Bank, please be careful. You know, Ruto akiwa deputy president alisukuma wewe kwa kashifa ya Kimorela na Roll. Ukafutwa ukapata shida. Please don't give in to intimidation. Atuibe pesa, ukubalie pesa ya Central Bank ibiwe. Ikuje hapa ilete inflation. Ukisukumwa sana Kamau Thugge, just resign and go home. Wewe ni mtoto wetu hapa nyumbani. Ulihangaika sana siku ulifutwa kazi na ukapelekwa kotini. Na ni Kasongo huyu alikusukuma mambo ya Kimorela na Roll. He is now pushing you to take our currency to Mombasa so that he can steal that currency for campaign. Please be firm. Usikubali kusukumwa hiyo barabara. Usikubali. Usikubali. I'm asking you, Governor Central Bank, be firm. Umeona huyu alikuwa CS National Treasury, Professor Ndung'u amesema kazi ni ngumu. Alitoka kwa sababu alikuwa anaambiwa na Ruto afanye maneno haiwezekani. Amesema interfering with institutions. As we speak today, watu ya DCI wamenitafuta na wengine wa NIS who mean well for this country. Na wameniambia ya kwamba Kasongo amemwambia the Auditor General Nancy Gathungu atafutiwe makosa, akamatwe. Makosa yake anafichua ile wizi Kasongo anafanya katika serikali. So Bwana Kasongo, I have the information. You have directed DCI and NIS jointly watafutie huyu mama makosa akamatwe. Nataka nikuambie, wachana na hiyo maneno. The officers are complaining. Wanasema this is unfair. Huyu ni mama, kwa nini tumwekelee makosa hakuna? Na anafanya kazi yake ya kutangaza wizi ya mali ya umma. Hii maneno na iko kwa katiba. It's an independent office. The Auditor General alisema hii maneno ya SHA, mambo ya airport. So Kasongo is unhappy. Wanataka tuwafunge hii mama. Hasa DCI waniambia alijitangaza hii maneno, Wakenya wajue. Ndio ukisikia akishikwa, Wakenya wanajua. So I want to tell the people of Kenya, Kasongo amepeana instructions, huyu mama atafutiwe makosa, Auditor General, because of the good work she's doing to protect public resources. Kasongo, please wachana na huyu mama. Wacha kuiba mali ya Kenya. Your appetite for public resources is too much. How much is enough, Kasongo? Mashamba umechukua yote. Mali uko naye. Hii mali yote ni ya nini? Mimi najua umeenda hasara Ol Kalou, you are trying to recover. Najua pale umepoteza karibu 16 billion. Na bado hii kwanza Wamasai wanakugoja. Wanakugoja. So wachana hiyo maneno. Mimi nasema hii maneno ati national conversation, ati ameitana 12th July, ati ataweka captains of industry, aweke watu ya kanisa, ati aweke youth. Mimi nataka niombe captains of industry, please don't be part of a deception scheme ya kudanganya Wakenya. Wakenya watachukia nyinyi. Hiyo kitu ni ukora na hakuna pahali naenda. In fact, hiyo kitu ilianza wakati ya baba. When baba mawaziri yake walichukuliwa, hawa kina Badi, kina Wandayi, baba hakuwa amekubali. So walipopewa, huyu Kasongo akaambia Raila, wacha tutafute kitu inaitwa Vision 2060. Na because Raila alipenda nchi hii, akasema ndio. Alikuwa anadanganywa na Kasongo. Akaambiwa kwenda ongea na Uhuru akuwe team leader ya hiyo Vision 2060. Baba akapumzika. Na ndio tunaendelea kusema tunataka uchunguzi to know what killed this old man. Because the story does not add up. And the way he was buried in a hurry, it does not add up. There was no postmortem, there was nothing. So, saa ile mambo imeharibika hapa Kalau na Mlimani, Kasongo anataka alete hiyo Vision 2060 kudanganya watu. Yeye alikuwa na kitu inaitwa Hustlers versus Dynasty. Uongo, imecollapse. Akalete bottom up economic transformation, it has collapsed. Akajaribu kudanganya watu ati mambo ya Singapore, Wakenya wakamchekelea. Ati Singapore. Sasa ameleta hii ati Vision 2060. Jana tu ameruka hiyo jina kwa sababu ilikuwa kwa speech. Walijaribu kutoa toa. Unajua niliongea saa 9, alikuwa na masaa 3 ya kubadilisha hiyo speech. Afadhali ningeongea kama 5:45 ama 6. In future I'll be careful. Nikijua ile maneno nataka kudanganya watu ninaongea 20 minutes before. Asikuwe na nafasi ya kubadilisha. Sasa ati wameita national conversation. Mimi nataka kuambia our captains of industry. I fear they ati wanataka kuweka huyu James Mwangi wa Equity. James Mwangi, our son, you have done very well. Wewe unaheshimika sana. Na hii benki yetu ya Equity tunaiheshimu sana na tunaienzi. Tafadhali usikubali kuingizwa kwa hiyo ukora. Itakupaka matope. Itakuharibia jina na iharibie Equity jina. Na wale wengine wote wataitwa. Kama wata insist kuingia kwa hiyo kitu, wa join Kasongo kudanganya Wakenya. Sisi hatutakuwa na alternative. Tutauliza Wakenya to boycott the services of all those companies and institutions that ambaye zinatumika kuja kudanganya Wakenya. Pia tumesikia ati anataka kuita mabishop wetu hapo wamsaidie kudanganya Wakenya. Mi naomba kwa heshima kubwa sana kwa watu ya kanisa. Mnajua watu ya kanisa na mimi tunalaumiwa ya kwamba ndio tulipoteza Wakenya wakachagua Kasongo. Msikubali tena kuingizwa kwa matope na Kasongo. Tayari tumejaribu kusafisha mkono na mnaomba hii aibu ituondokee. Sasa wewe ukiwa bishop ukikubali kuingizwa kwa hiyo kitu ya national conversation ya kudanganya Wakenya, utakuwa umejiharibia jina na umeharibia kanisa. So we want to ask all Kenyans of goodwill, wale watatajwa kwa hiyo maneno ya kudanganya Wakenya wasikubalie. Na sisi tumekubaliana kwa upinzani, hakuna mtu ataenda huko kudanganya Wakenya. But we welcome a national conversation. Kama William Ruto can call a national conversation na atuite, tutakuja to discuss wale ambaye waliua Gen Z watakamatwa siku gani. That we can discuss. We can discuss mambo ya corruption pahali imefikisha nchi hii. We can discuss mambo ya SHA ile haifanyi kazi. We can discuss mambo ya university financing model. That we can discuss. We can discuss mambo ya goons, Kasongo. We want to converse with you how to remove goons from the National Police Service. Na vile ukora ya polisi wenyewe wale wanaua Wakenya itaisha. We want to discuss with you, ukikubali, wale maminista umeweka who are clueless and incompetent. Those are discussions we can discuss. And finally, tungetaka pia tukuwe na mazungumzo na wewe, utuhakikishie ya kwamba ukishindwa utakubali kwenda nyumbani bila kuleta matatizo. That conversation we are prepared to have with you. Lakini mambo ya vision, you have none. Wewe umepewa kazi ufanye, unaanza kuongea mambo ya vision. Si ufanye ile kazi ulipewa kwanza? Si imebaki mwaka moja? Toka juu ya gari, chapa kazi kama unaweza.
Iko stalled projects sasa wewe barabara yote imesimama, unaanza kuongea mambo ya vision. Si umalize ile barabara imesimama. Goons wamejaa kwa street. Si you deal with the goons. Why unataka tuongee mambo ya ndoto ya nini? Na kazi iko ile imeharibika. So none of us will be available for that nonsense. Kudanganya Wakenya ati vision. Ati tuongee mambo ya 2060. Hii Kasongo ametubeba ufala. How? Now, you know the problem, and I must tell the people of Kenya why we have a problem. It's good I tell Kenyans today. Huyu Kasongo aliwacha kazi ya urais. Kazi yake ni kutafuta mali na kuiba mashamba. He is not available to serve this country. Hii Kenya amewachia kijana anaitwa Dennis Itumbi ndio anaendesha Kenya. Hata hiyo maneno ya jana ndio alikuwa amemwandikia through AI. Hii ati ya vision. Ni hao watoto wanamwandikia. Oh, kuja uongee mambo ya vision, Wakenya wanaweza kukusikiza. Please Bwana Ruto, wachana na hiyo maneno ya vision. Face reality. Deal with the real issues. Mambo ya payslip. Utuite national conversation. Tuulizane na wewe. How do we restore the dignity of the payslip? Those are the real issues inataka national conversation. And if you call a national conversation around those issues, I, Riggy G, will be available. Lakini kutuambia ati tuongee mambo ya ndoto yako, hiyo kama unaota ndoto, wewe uendelee kuota ndoto yako. Don't involve us in your dreams. We have no time. As we have a dream of a beautiful new Kenya ambayo itapatikana mwaka ujao. Kwa hivyo mimi niseme ya kwamba mambo imekuwa mingi sana, na hii maneno ya mauaji, kuna mama ameuawa jana, daktari. Kuna wanyama wameuawa, ndovu 15 pale Amboseli. Ndio ati Lenku na serikali ya Kajiado wawache kwanza kudisband kwa wanyama wa 15 of them. Iko maneno mingi sana yanaendelea hii Kenya. The other day Dr. Victor Mutiso aliuawa, na tukichunguza walikosania biashara na watu ya Kasongo. So we want to know hao watu wanauawa watapata haki yao namna gani? So Kasongo, please, you have many issues to answer the people of Kenya. Na ndio nimesema on 10th of August nitakuwa nikitoa taarifa William Ruto at 4 years. Si ulisema kila mtu apimiwe kazi yake? Alisema kila mtu kazi yake aangaliliwe kazi yake. I will be discussing ile kazi umefanya for 4 years with the people of Kenya. Na ni kazi mingi, kazi ni mingi sana. Ile umetufanyia hapa Kenya? No, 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 no. We need a conversation. So mimi nitakuwa nikitoa taarifa. Wewe ukigoja ile ya ndoto ya 12, mimi nitakuwa napeana audit of what you have done in 4 years to this country and where we are as a country. Na finally nakuambia wewe, wachana na my cousin Dr. Kalonzo Musyoka. Wacha kutumania yeye na kumsumbua. Huyu Ruto anatumania Kalonzo kila siku. Ati ampatie pesa, ati akuje kwa serikali yake. Sasa Kalonzo aliniuliza, hata kama ningekuwa mjinga, huyu Ruto anaweza amini yeye? Kama wewe ulikuwa deputy president ukapigiwa kura akakufukuza, mimi naweza muamini nikuwe naibu wake? Hakuna mtu anaweza amini William Ruto. Hii kiti ya running mate ameaidia watu karibu 14 so far. Wamasai peke yake ndio bado aidiwa, sijui kwa nini. Nafikiri nyinyi hana haja na nyinyi nataka mashamba yenu. Hapa kwetu ameaidia mama anaitwa Waiguru, mtu mwingine anaitwa GK, ameaidia Kimani Ichung'wah, ameaidia huyu Kindiki mwenyewe. Hao wote ameaidia. Pale ameaidia ile mzee anaitwa Oburu. Ile anashindwa kutembea. Ameambiwa wewe ndio utakuwa naibu wangu. Ameaidia Gladys Wanga. Ameaidia Opiyo Wandayi. Ameaidia John Mbadi. Ameaidia Oparanya. Ameaidia Wetangula. Ameaidia Musalia. Pale ameaidia Joho. And people are still following him. Unajua mimi sielewi. Unajua sielewi.
Sasa pale Nyanza aliahidia hao ati atajenga SGR. Alienda hapo akazindua, mpaka wa leo there is nothing. Na nilimwambia atoe contract, hakuna. Ameahidi watu ya Luo Nyanza ati atawajengea SGR. Is a lie. Hata Narok aliahidi. Mlimwamini ama mlijua ni uongo? Alikuja Narok. Aliahidi kila kitu. Sasa hii watu yote wanafuata kiti ya Ramimit. Sasa niliona juzi saa ile watu ya Kindiki wamepiga kelele. Amemuita hapo usiku amepiga picha. Hivyo ndivyo alikuwa ananifanya. Saa ile ananipangia vile nitatolewa. Akisikia iko kelele ananiita tunapiga picha. Lakini mwenye kupanga ni yeye. Hii unaona yote Kindiki inatukana na watu ya ODM. Yeye ndiye amepanga. Ukiona deputy president anatukanwa, mwenye kupanga ni nani? Ni rais. And I have told this Kindiki, what he is doing to you ndiyo alikuwa ananifanyia. Ilikuwa kelele ikiwa mingi, anasema wewe kuja tuonane, tunaenda pahali kwa nyasi tunakaa. Amepanga mtu na kamera huko, hata mimi sijui. Anapiga picha anawachilia. You know, guy is simply a con man. Unajua sisi tulipata hasara kama nchi. We just got an ordinary con man from the streets and made him president. So he is conning everybody. Sasa ati Kindiki ameitwa usiku amepiga picha. Sasa Kindiki nitamtumia hizi ile picha nilipigwa mimi nikipangiwa. Na saa hiyo ako na kisu. Ameshika nyuma ya nini? Ya mgongo. Anapiga picha hapo anacheka cheka, lakini ameambia watu go for him. Sasa juzi ametuma Duale atiite sisi fisi. Ati kwa sababu wameshindwa Ol Kalou, we Duale kwenda atakuwa na hii Wakikuyu sema hao ni fisi. Hapa watu wamesema basi tumekubali. Wamesema sisi ni fisi na fisi atafanya kazi yake. Ataamuka mapema, akule yeye, atafune yeye na ameze. Hiyo ndio maneno naendelea hapa. So our people, nataka niseme asanti. Hiyo maneno ya Vision 2060 is a con, is deception. And we ask our captains of industry, please don't spoil your names. Msijipake matope. You are running very successful businesses in this country. Don't be part of a scheme to deceive the people of Kenya. Don't join William Ruto in deceiving the people of Kenya. Wakenya watachukia nyinyi. Our church leaders tunaheshimu nyinyi sana. Na Wakenya wanamheshimu na kumpenda. Don't allow yourself to be part of that scheme to deceive the people of Kenya that there is something going on. There is nothing. Let William Ruto address the challenges facing the people of Kenya. The economy has collapsed. There is no money in circulation. That is the issue. Akiita national conversation tuulizane pesa ya Kenya ilienda wapi. Akisema mkutano ni ya saa 2 tutafika saa 1. Tuulizane. Akiita mkutano to discuss mambo ya goons, we'll be there. Lakini ati ndoto yake ameota. Hiyo ako na kitanda yake aendelee kuota. Asihusishe Wakenya. We don't want to be part of that conmanship and deception of cheating the people of Kenya. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana watu wetu, thank you very much kwa kunitembelea. Na mkinikubalia mimi ni mtu ya Narok. Na nitakuwa na nyinyi. Bamba tu bamba. Mkipiga kona mimi napiga na nyinyi. Mimi nitahakikisha tumekaa pamoja kama jamii. Nitahakikisha tutapiga kura kikapu moja. Nitahakikisha tutapata serikali pamoja na tutagawa pamoja na kutapatikana kufanikiwa baada ya sisi kupata serikali. Narok must change. Lazima matunda ya kutafuta serikali pamoja ionekane. Lazima watoto wetu wasome, lazima barabara ijengwe, lazima stima iunganishwe, lazima mahospitali ikuwe na dawa, na lazima majamii zote pale Narok zikae pamoja. Mimi ndio maombi yangu, na mimi nitafanya kila juhudi. I'll work very hard to make sure that our unity is strengthened and it will last forever. Mimi mnipatie nafasi niunganishe hizi jamii, and I want to thank you for coming. Bwana Douglas Maskonde, work hard, unitafutie heshima Narok ya kwamba ile kijana nifanyia campaign amefanyia wananchi kazi, na usikuwe na mapendeleo, fanyia jamii zote kazi pale Narok. Work for everybody, let everybody appreciate your leadership, kwa sababu wewe ulipigiwa kura na watu wote, si ndio? Asante Douglas.
Unataka kuona Mamba Boys? Amsalimie. Alafu aombe safari na chakula. Mamba Boys, kuja. Ati nisalimie nani? O, nisalimie Methu? Nitakuja na yeye Narok.
We pray for your hand to be upon them. We pray that, Lord God Almighty, they'll be so blessed because those who are thankful, they are like Jesus Christ. Everything he did, he gave thanks and miracles happened. Tunaomba miujiza ambaye inaletwa na kushukrani Baba yetu. Tunashukuru kwa mfalme wetu ambaye umetupatia His Excellency Rigathi Gachagua, na tunaomba uendelee kumlinda na kumpatia hekima ndio aweze kuongoza na kukomboa hii nchi yetu. Bwana wa majeshi, wewe ndio umesema si nguvu, ni Roho wako Mtakatifu. Kwa hivyo tunaachilia Roho Mtakatifu juu yake, mienendo yake Jehova, tunauliza mwangaza wako uwe juu yake. Umbariki, abarikike, ndio Bwana aweze kusimama wima na kusema ukweli, kwa sababu ukweli ni Mungu. Na tunaomba leo kwa sababu umetupatia mankuli, uyabariki ndio tukila yatufae kwa mili yetu, na tunaomba hata kwa kiroho nayo utubarikie. Na tukiachana Bwana, tunaomba tu tuachane kimwili, lakini kwa kiroho utushikanishe, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Bwana wabariki na wafanye vyema.